Leo hii Asili TV tumefika hapa katika ofisi hii ambayo ni NGO inayoshughulika na masuala ya vijana. Sasa hapa mbele kuna kongamano kubwa sana la vijana ambalo limeandaliwa. Mimi nisiwe msemaji sana, hebu tuweze kumsikia mwenyeji wetu ambaye tumekutana naye hapa aweze kutueleza vizuri kongamano hili linahusu nini na yeye akiwa ndo mwandazi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza mimi naitwa Simeoni Garus Mbugusi, ni mkurugenzi wa taasisi isiyo ya kiserikali au NGO ya Youth Capacity Network, taasisi ambayo inajihusisha na kuwawezesha vijana katika nyanja ya uchumi, elimu, lakini pia kuwawezesha vijana kutimiza malengo yao. Tarehe 18 mwezi wa 7, siku ya Jumamosi, tutakuwa na kongamano kubwa sana la vijana zaidi ya 1000 hapa Dumila. Ukumbi ni Dumila Pub, muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Kwa hiyo vijana tunawakutanisha na fursa, hatuwa motivate tu, tunawakutanisha na fursa siku hiyo. Wanajifunza kuhusu elimu na uwekezaji, lakini wanajifunza mbinu bora za kilimo na ufugaji, lakini vijana watajifunza jinsi ya kupanga na kutimiza malengo, lakini pia watapata fursa ya kujifunza namna ya kutumia mitandao ya kijamii kukuza biashara na vipaji. Lakini cha ziada kabisa, basi tutakuwa na watu ambao wanaongelea fursa za masomo na kazi nje ya nchi. Kwa hiyo sisi tumejitofautisha, badala tu ya kumotivate vijana, kuwatia hamasa, tunaenda zaidi, tunawakutanisha na fursa zenyewe. Kwa hiyo benki watakuwepo siku hiyo, taasisi mbalimbali za kilimo na ufugaji wapo siku hiyo, lakini na makampuni tofauti tofauti ambayo yanatoa fursa yatakuwepo siku hiyo. Kwa hiyo kijana ana nafasi ya kusikiliza, kujifunza, lakini pia na kuconnect na fursa zenyewe. Ndio kusudio letu sisi la kongamano la vijana 1000 Dumila.
Ni jambo kubwa. Ni kipi haswa ambacho kimekusukuma mpaka kuweza kufikia hatua hii ya kusema hebu wacha niwakusanye vijana ili nikae nao chini na kuweza kuwapa hili na lile katika mustakabali mzima wa fursa ambazo wewe umeona kwamba hizi basi zitaweza kuwashika mahala?
Ndugu mtangazaji, kwanza mimi binafsi ni kiongozi wa vijana kanisani kwetu. Kwa hiyo mara kadhaa nimekuwa nikiandaa makongamano na matamasha kwa ajili ya vijana, lakini nikaona kanisa ni boksi, sifikii watu wengi sana. Kwa hiyo tunavuka sasa mipaka kufikia vijana wa mtaani, vijana ambao hatusali nao, kijana wa Kitanzania bila mipaka. Ndio maana tumesajili taasisi hii inafanya kazi Tanzania nzima. Kwa hiyo sisi tumetaka kuvuka mipaka ili tuweze kusaidizana vijana kwa pamoja, tunapoinuka tuinuke kwa pamoja. Kwa hiyo tunaondoa hiyo, tunaingia kwenye wajibu wa kijamii, Community Social Responsibility CSR, kuwajibika kwenye jamii, kuacha ule kujifikiria wewe mwenyewe, ili kwamba sisi wenyewe pia tuweze kukomboana kama jamii kwa umoja.
Ndio.
Asante sana.
Ni njia ipi ambayo umeitumia ya kuweza kuwapa ushawishi vijana na kuwa na mwitikio mkubwa wote huu wa kupata vijana 1000 wa kushiriki katika hili kongamano?
Kwa kweli siwezi kuacha kushukuru katibu wangu Bwana Elia Mbuya ambaye yeye tunashirikiana sana kwenye jambo hili, lakini pia na viongozi wenzangu kwenye taasisi hii. Kwa hiyo kwa pamoja, nguvu ya pamoja na kamati ambayo tumeiunda mpaka sasa tuna timu ya vijana 30 ambao wanajitolea kusajili huko mitaani, kushawishi vijana, kuelezea kongamano letu, umuhimu wake, na mpaka sasa tumesajili zaidi ya vijana 500 wamejiandikisha kushiriki kwenye kongamano hili, na bado tunaendelea. Tutapita PA, tutapitisha matangazo mitaani, tuna vipeperushi tumeviachia mtaani, lakini kama hivi tunakutana na redio na TV, lakini zaidi ile ya mmoja kwa mmoja tunakutana nao vijana kuwaelezea, lakini pia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, WhatsApp, tunafanya kila jitihada kuhakikisha vijana wanaelewa jambo hili. Na ndugu mtangazaji, nikueleze kwamba hizi fursa zipo sana mjini.
Ndio.
Yaani ukiingia Morogoro mjini pale Dar es Salaam huwa tunalipia hizi fursa shilingi 50,000, 20,000 kiingilio na nauli tunatoa, tunaenda tunalipia loji, tunajifunza.
Ndio.
Sisi ambao kidogo tunajua umuhimu wa kujifunza na umuhimu wa maarifa huwa tunafanya hivyo. Sasa zamu hii tunakuja Dumila, mji ambao unakuwa, nashindwa kusema ni kijiji kwa sababu ni mji ambao unakuwa kwa kasi kwa wilaya yetu ya Kilosa.
Ndio.
Umeona? Na kuna vijana wengi wanahamia hapa kwa ajili ya kutafuta maisha, fursa za kilimo hapa Dumila ndio kituo chenyewe. Lakini pia gharama za maisha bado ni nafuu kwa kijana anayetaka kuanza maisha. Kwa hiyo fursa kama hizi zinapokuja, mimi nawashawishi vijana wenzangu tuchangamkie, na mwaka huu tunaweka bure kabisa, kiingilio ni bure.
Ndio.
Vijana watakuja, watashiriki mafunzo bure, hakuna tiketi wala nini. Tumegawa tu tiketi zile 1,000 ili kuhakikisha kwamba zikiisha tujue tumewafikia watu 1,000, lakini kiingilio ni bure. Na sisi tunahamasisha makundi ya vijana, wakulima, wafugaji, wajasiriamali, wafanyakazi wa sekta binafsi, sekta za serikali, wote kwa pamoja, jamani, karibuni sana, karibuni sana Jumamosi hiyo tarehe 18.
Mpaka hivi sasa ni vijana wangapi ambao tayari wameshathibitisha kushiriki katika kongamano hili?
Asante. Sisi tunasajili vijana kwa njia ya electronics, kwa mfumo. Kwa hiyo vijana ambao tumewasajili kwenye mfumo ni zaidi ya 500. Lakini sasa tuna vijana wetu wengine ambao wanasajili hawana simu kubwa. Kwa hiyo wanatembea na makaratasi kama hili. Hii fomu inataja jina lako, jinsia, kazi, anwani, namba ya simu, umri, kama una ulemavu na sahihi yako. Kwa hiyo kuna vijana ambao wanapita na makaratasi hayo, nao tumewapa karatasi zaidi ya 1,000 na wao. Kwa hiyo wamesajili na wao, wakishasajili wanatuletea sisi hapa, tunazijaza kwenye mfumo. Kwa hiyo zaidi ya vijana 1,000 naweza kukuhakikishia kwamba wamethibitisha kushiriki kwenye kongamano hili. Wengine kwa maneno, wengine lakini wengi tuna mpaka namba zao za simu tunazo.
Unadhani baada ya kongamano hili kuna kipi ambacho wataweza kufaidika nacho hawa vijana?
Vijana kwanza watabadilisha mtazamo. Mimi binafsi na shirika letu kwa pamoja tunaamini kwamba vijana, mabadiliko yanaanza na mtazamo. Kama sisi wenyewe ambavyo tumechukua uthubutu na kuonyesha uongozi kwenye jamii, hasa kwa kundi hili la vijana.
Ndio.
Kwa hiyo vijana wakiamua, wakibadilisha mtazamo, siku hiyo tutakuwa na somo la kujitambua. Kwa hiyo vijana wakijitambua, wakajua fursa zinazowazunguka, wanaweza wakachukua hatua na wakaanzisha biashara, wakaanzisha kampuni. Vijana wakaacha kukaa tu mitaani. Sisi tunasisitiza watu wawe na ujuzi. Mara mia mtu akawa ana ujuzi hata wa kushona cherehani, wa kunyoa saruni, akawa na ujuzi wa kuchomelea mageti, hata akawa anarusha tu movie wale wanaitwa.
Kuchomelea mageti.
Kwa hiyo mtu anarusha movie, anarusha nyimbo, kuliko kijana ambaye anashinda tu mtaani, anazurura, analandaranda na kukaa anailaumu serikali.
Ndio.
Kwa sisi tunahamasisha ujuzi mdogo mdogo huu ni muhimu sana kwa vijana. Lakini vijana siku hiyo watajifunza njia ya uwekezaji. Ni bahati sana iliyoje. Mimi nimejifunza uwekezaji nimechelewa, lakini zamu hii tunapata fursa, mtu anajifunza jinsi ya kuwekeza.
Ndio.
Kutakuwa na watu siku hiyo wanaeleza kuhusu hisa, vipando, nini, magawio na hivyo. Kwa hiyo vijana watapata fursa ya kuwekeza vipato, namna ya matumizi sahihi ya fedha. Siku hizi sio changamoto kupata fedha, ila matumizi na kuiongeza.
Ndio. Namna gani?
Kwa hiyo ni bahati sana. Kilimo, makundi ya wakulima yatapata nafasi pia, lakini bado watapata fursa kukutana na makampuni yenyewe ambayo yanatoa fursa za kilimo, mikopo, taasisi, namna ya kupata mikopo, wafanye nini. Serikali tuko nao bega kwa bega, halmashauri ya wilaya ya Kilosa, mkurugenzi wa wilaya ya Kilosa, dada yetu Beatrice.
Ndio.
Kwa hiyo kupitia idara yake ya maendeleo ya jamii watakuwa wakielekeza namna vijana wanaweza wakatengeneza vikundi kuweza kupata 10% za mikopo ya vijana na fursa nyingine. Kwa hiyo watapata vitu vingi na watanufaika hakika.
Maana niliongea vile kwa kujua kwamba kitendo cha kuwashawishi vijana na kuwakusanya kwa kiasi hiki si jambo dogo.
Na nafikiri umezingatia kuona kwamba sasa unaenda kuokoa kwa asilimia kubwa kwa wale ambao vijana wapo idle tu, kama ulivyosema mtaani, wengine ni wavuta bangi, madawa ya kulevya, hali kadhalika wengine wanaelekea sasa hawana cha kufanya, wanaona basi wafanye shortcut ya maisha kwa kuweza, ndio wale wanasema wanapiga roba za mbao, si ndio?
Bangi. Yeah.
Pongezi sana kwako.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Pongezi hizi zinaenda kwa taasisi ya Youth Capacity Network, viongozi wa taasisi, serikali yenyewe wako na sisi bega kwa bega, diwani wa kata ya Dumila ndugu Douglas Mwigumila, mtendaji wa kata, tuko nao wanatupa mkono, lakini mpaka wilaya, halmashauri ya wilaya ya Kilosa tumeona kwa kweli support kubwa na wadau wengi sana ambao tunashirikiana nao kwenye hii kongamano.
Ni support kubwa.
Ni event kubwa, conference kubwa, sisi wenyewe hatuwezi.
Hili jambo ni la muda tu la kupita au litakuwa endelevu?
Sasa hii tunazindua.
Sawa.
Hii tunazindua. Mara kadhaa tumejifunza makosa mengi mwanzoni.
Ndio.
Tumejifunza sana. Kwa hiyo tunafanya zamu hii, lakini tukirudi awamu nyingine tutafanya kwa kishindo sana, kwa sababu tutakuwa tumeshajua tunaingilia mlango huu, tunatokea upi.
Zaidi na zaidi. Aha.
Kwa hiyo hatuwezi kuachia hapa, yaani hii ni trailer tu, watu wajipange, ni mafuriko yanayokuja.
Sawa sawa.
Lazima turudie mwakani, lazima turudie. Tutafanya kutokea hapa Dumila, tutafikia kona ya nchi nzima, na matamasha yetu yatakuwa ni makubwa sana kama ambavyo wenzetu wanafanya, wadau wetu, lakini sisi pia tuna imani tutafanya zaidi.
Labda kwa kuwatoa hofu washiriki ambao tayari wameshajisajili, kuna kipi na kipi ambacho wanapaswa kuja nacho siku hiyo ya kongamano?
Sasa kwa sababu kuna fursa zenyewe siku hiyo wanaanza kukutana nazo. Nimesema kutakuwa na taasisi ambazo zinatoa fursa siku hiyo hiyo, kwa mfano benki, lakini pia taasisi nyingine, taasisi za kilimo. Kwa hiyo kuna fursa nyingine, lazima uwe na kitambulisho cha NIDA au cha mpiga kura.
Ndio.
Sijasema kama hauna usije, kama hauna njoo utakutana na fursa nyingine, lakini kuna fursa za moja kwa moja ambazo zinahitaji kitambulisho.
Ndio.
Kwa hiyo nasisitiza kama mtu ana kitambulisho chonde chonde aje nacho siku hiyo, ni muhimu sana, ni muhimu sana.
Hii ni Asili TV Online ikikutangazia kutoka hapa Dumila, katika wilaya ya Kilosa ndani ya mkoa wa Morogoro. Kama jinsi ambavyo kijana umeweza kusikia popote pale ulipo, iwe ndani ya mkoa wa Morogoro au Tanzania kwa ujumla, kwamba hizi ni fursa za kipekee sana ambazo pia zinatengenezwa na vijana wenyewe ambao wao tayari washapata upeo mkubwa wa kufikiria namna gani basi ya kuweza kuwasaidia vijana wenzao. Hii nafikiri ni inakulazimu kuja kwa wewe ambaye unajitambua, ili basi kichwa chako kipigwe msasa kama kilikuwa hakina uwezo wa kuhifadhi chochote kile, labda matumizi sahihi na nini na fursa kadha kadha ambazo zimezungumziwa hapa katika maandalizi mazima ya hilo kongamano. Nakusihi kijana, usisite kuweza kufika katika kongamano hili. Kongamano hili limejaa fursa kibao, wadau mbalimbali watakuwepo, mmesogezewa hapo. Mungu akupe nini basi. Labda kwa kuhitimisha, kuna wale ambao sasa hata kama wamekosa nafasi katika kipindi hiki, nafikiri watataka tena katika kipindi kingine, mawasiliano na namna ya kuweza kuwafikia, na hata siku wanaweza kuwapigia simu, bwana, na sisi tunahitaji kushiriki.
Sisi mawasiliano yetu ni 0762 60 69 01. Hiyo ni namba ya mkononi, lakini pia namba ya WhatsApp. Nairudia tena 0762 60 69 01. Lakini kwenye mitandao ya kijamii tupo, tumeenea Instagram, Facebook, kwa jina la Youth Capacity Network.
Ndio.
Ukisearch tu hapo utakutana na kila kitu. Email yetu, website Youth Capacity Network, tumejaa kila kona. Tusisahau tu ndugu mtangazaji, siku hiyo hatutakuwa tu tunajifunza, lakini tutaburudika pia. Kwa hiyo wasanii wapo, tupo kwa ajili, sisi ni vijana, hatuwezi kwenda kizee kizee.
Aha.
Kwa hiyo wasanii wapo, tutaburudika vya kutosha. Karibuni sana jamani, karibuni wote, asanteni.
Kiongozi na mwandaaji wa kongamano hilo jinsi ambavyo ameweza kuwapa hizo dondoo kadha wa kadha, lakini labda tu Asili TV kwa ujumla tuweze kuwaomba vijana muweze kushiriki katika kongamano hilo. Pia kutakuwa na burudani nyingi tu za kuweza kukonga nyoyo zenu wakati michakato mbalimbali inafanyika pale ya hizo fursa. Lakini bila kusahau basi usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike Asili TV Online ili uwe mwanafamilia bora wa Asili TV Online. Ulikuwa nami mtangazaji wako Hassan Ndunda, lakini nyuma ya kamera nikiwa na KG Pro TZ. Hadi wakati mwingine basi tunawasihi muendelee kuwa nasi. Bye.
Injili yetu sana na msanii, asili zetu chereko time, twenzetu shambani, chimbu chimbu chimbua ya kale yaliyosahaulika na mengineyo kibao. Asili TV Online, asili na halisi haipotei.